Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Baada ya Simba kupoteza mchezo wa fainali dhidi ya wananchi Young Africans, na tayari wamesharejea Dar es Salaam kutoka visiwani Zanzibar, na wamewapa mapumziko ya wiki moja wachezaji wake na kwa ajili ya kujiweka fiti na wale majeruhi kuweza kurecover, na watakaporejea basi moja kwa moja watakuwa na kambi maalum ya kuingia kunako hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika, lakini pia kutetea taji la ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara. Selemani Matola, kaimu kocha mkuu wa klabu hiyo, amezungumza baada ya kurejea Dar es Salaam.
Namshukuru Mungu, mashindano yameisha salama na tumeweza kupoteza mechi ya fainali. Nafikiri ndio mchezo. Tunapokutana fainali lazima bingwa apatikane baada ya dakika 90 ya matokeo ya bila bila, hatimaye mikwaju ya penalti iliamua bingwa ni nani. Kwa hiyo tunaheshimu wenzetu na kuwapongeza kwa mabingwa wa mashindano haya. Nafikiri tumeona kwa sababu tulikuwa tuna wachezaji ambao hawapati nafasi, wengi wameweza kupata nafasi katika mashindano haya na kuna vitu ambavyo walivyokuwa navyo wameweza kuongeza. Kwa hiyo sisi tumefaidika na mashindano haya. Sasa hivi nafikiri tutakuwa tuna mapumziko kama ya wiki moja. Baada ya hapo tutaanza programu ya mazoezi kwa ajili ya mashindano ya ligi na klabu bingwa kwa ujumla. Nafikiri wachezaji injury wapo wengi, lakini tunategemea tu ripoti ya daktari. Baada ya daktari kuangalia tutajua ni nani na nani watakuwa hawako sawa baada ya kupata ripoti kutoka kwa daktari, lakini injury zipo na tunasubiri ripoti ya daktari kujua ni nani atakuwa yuko vipi na nani yuko vipi.
Naam, huyo ni Selemani Matola, kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba, akisema hapo kwamba majeruhi bado wapo ndani ya kikosi na bila shaka mapumziko ya wiki moja yatafanya basi kuweza kurecover. Watakaporejea watakuwa wamekwisha kuwa fiti zaidi kwa ajili ya mikiki mikiki ya ligi kuu na kwa upande pia wa hatua ya makundi ambayo tayari wameshaingia ligi ya mabingwa Afrika. Majeruhi bado yapo, lakini wakati huo kuna kwenye mitandao ya kijamii huko Mregesi, watu wanaandika kila ambalo inawezekana kuandika kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Bernard Morrison.
Amekuwa gumzo. Unajua kinachozungumziwa sana ni Bernard Morrison kwanza kutosafiri na timu kwenda kucheza mchezo wa away ule dhidi ya FC Platinum kabla ya marudiano, lakini ilielezwa na mtendaji mkuu ambaye ni Barbara Gonzalez akisema alikuwa ni injury. Lakini pia kukuwa na mkanganyiko kuwa taarifa update kutoka CAS, mahakama ya kisuluhisha kimichezo ya usuluhishi ya kutoka FIFA, iko chini ya FIFA, kuwa amesimamishwa kuchezwa mpaka kesi yake isikilizwe. Kwa hiyo kuna mkanganyiko wa vitu viwili. Lakini mkanganyiko kaongezeka zaidi kutoonekana kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ambaye haina vipingamizi vya aina yoyote. Lakini jibu lililotolewa na kocha wake Selemani Matola alisema kakaa nje kwa muda mrefu kama mwezi plus na hajaanza mazoezi ya moja kwa moja. Kwa hiyo kuja kumchezesha mchezaji kama huyo ni kama una riski, baada ya kumsaidia utakuwa unamuangamiza zaidi. Na kiuhalisia na kwa hivyo mambo ya matibabu kwa mchezaji akitoka kwenye kulika kwenye kwenye majeraha yake, mtu ametoka wodini kapona kuja kumchezesha,
Lakini Mregesi, ile sauti ambayo inasambazwa kwenye mitandao
ndio nilikuwa naelekea hapo hapo kwenye mkanganyiko mwingine. Kuna sauti ambayo ni miongoni mwa wajumbe wa bodi ya Simba, sio? Anasema Morrison bado anaugua na aina ya ugonjwa anaougua
Anatakiwa afanyiwe operation,
afanywe operation, na operation akifanyiwa itakuwa chini ya miezi 6.
atakaa nje miezi 6.
Maana yake msimu mzima sasa unaisha, Morrison hatakuwa sehemu ya wachezaji wanaohudumu kikosini ndani ya Simba. Maana yake atakuwa utakiuguza majeraha. Kwa hiyo kuna mkanganyiko kila kukicha. Bahati mbaya zaidi, hatupati kauli ya moja kwa moja kutoka kwa wahusika.
Lakini kama ile sauti ni ya mjumbe wa bodi, alafu ametoa ile kauli kwamba wale wanaohoji kwa nini Morrison hachezi wanatakiwa kufahamu kwamba Morrison anaumwa.
Sasa wewe unayelalamika ulikuwa unataka Morrison acheze, unajua Morrison ana matatizo gani? Hujui. Morrison ana hernia, kwa hiyo hawezi kukimbia wala hawezi kucheza, na mpaka afanyiwe operation.
Kwa hiyo sasa hivi yuko na timu tu, hawezi kucheza. Umemwona anacheza mechi yoyote? Umemwona anafanya mazoezi? Anafanya light training tu, kwa sababu ana problem ya hernia. Wamejaribu kuangalia kama itaweza kutibika, ikishindikana afanyiwe operation. Sasa hivi imeamuliwa kwamba afanyiwe operation. Akifanyiwa operation miezi 6 achezi. Sasa kwa hiyo swala la Morrison kwanza nimekuelewesha, umeelewa? Wewe unailalamika Imran. Haya.
Kama ni ile sauti ambayo inasambazwa kwa mitandao ni ya yule yule ambaye amezungumza hapo, inabidi viongozi wajitokeze huko hadharani waambie mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea, kwa sababu wapo ambao wanasema kwamba Morrison amefungiwa na CAS, kwamba Simba imezuiliwa kutomtumia, lakini huku napo inaibuka sauti nyingine kwenye mitandao huko tena ya mmoja wa wajumbe wa bodi ambaye inaeleza kwamba Morrison anaumwa na tatizo ambalo analo, anatakiwa afanyiwe operation ambayo itamweka nje kwa muda wa miezi 6. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba endapo atakaa nje miezi 6 ataambiwa aende mapumziko kwao Ghana, na akishaenda Ghana basi itakuwa ni tiketi ya moja kwa moja.
Ikiwa ni siku moja tu. Kwa heri Morrison. Ikiwa ni siku moja, hiyo kauli ya moja wa wajumbe wa wakurugenzi Simba Michael inakuja siku moja baada ya kocha Selemani Matola kueleza kuwa amepona, amemaliza injury, ameanza mazoezi taratibu mpaka atakapochanganyia ndio enda kukawa sasa, na baadaye akafikiriwa kupewa nafasi kama itamlazimu kufanya.
Lakini ile sauti inasemaje Maregesi? Wewe ushakuwa anafanya mazoezi na wachezaji wenzake? Huwa anapashapasha tu eh? Anapashapasha mwenyewe.
Hata juzi kwenye ile clip ilikuwa ina trend, ni mchezaji ambaye anapasha pembeni mwa uwanja ambaye amerejea sasa, amerejea kutoka injury, anaanza taratibu taratibu, yes, ndio baadaye aungane na wenzake kwenye mazoezi magumu ya kikosi kizima.
Anapasha misuli.
Huwezi kutoka tu injury ukaungana na wenzako moja kwa moja, lazima uanze taratibu, misuli ipate kurelax, mwili ukae sawa, ndio uungane na wenzako.
Lakini ile sauti inasema kwamba Morrison hawezi kufanya mazoezi magumu kama ambayo anafanya wachezaji wenzake. Sauti ambayo mimi sikupenda ni tuitumie hapa kwa sababu ni sauti ambayo sio official, imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kwamba ni sauti ya mmoja ya wajumbe wa bodi
Tukae kwenye mkanganyiko, sio official.